Sasa hivi unaweza ukasikia taarifa au unaweza ukasikia taarifa ambayo inatokea labda hii ni Tanzania, unaweza ukasikia taarifa inatokea Kenya kwa muda huu, na wewe ukawa ni mmoja wa ile taarifa au kwenye lile swala labda mafuriko yametokea labda Kenya. Yaani jinsi utakavyohisi wewe moyoni mwako ndio vile vile atakavyohisi mtu wa Kenya, kwa sababu lile swala wakati linatokea inawezekana unaona live. Matumaini yangu wote hamjambo, na tumshukuru Mungu kwanza kwa kutufanikishia sisi sote kuwasili hapa Success Path Network na kuhudhuria katika kikao hichi ambacho tunapata madini tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali. Jina langu ni Mudharafa Mmonyoka, na swala kubwa ambalo nitalizungumzia hapa leo ni faida ya teknolojia katika karne ya 21. Unajua karne ya 21 huwezi ukaizungumzia au huwezi ukaichimba bila kuzungumzia teknolojia kwa namna gani inavyoenda kwa sasa hivi. Katika maendeleo ya teknolojia kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika sasa hivi. Tunaona mara watu wanatoka duniani wanaenda sayari ya Mars, sijui kutafuta maisha. Mada yangu leo nitakuja kuzungumzia katika kipengele cha faida ya teknolojia katika kilimo, biashara, jamii, lakini pasi na kusahau kwenye biashara na nimezungumzia. Nikianza na faida ya teknolojia kwenye biashara. Biashara sasa hivi, yani zamani biashara ilikuwa ni kama unauza labda nguo au kitu fulani, ni lazima ukibebe au ukae sehemu ambayo wateja wako wote watakuja kwenye ile eneo, au wewe wafuate wateja sehemu waliopo wao ili uweze kuuza hiyo biashara. Lakini kwa sasa hivi karne ya 21, baada ya maendeleo ya teknolojia, unaweza ukawa umekaa nyumbani, sawa, either unaenda live ukiwa unatangaza biashara yako, labda viatu, kiatu kimoja 25,000 au nini hivyo, au ukiachana na swala la kwenda live, au utengeneze tangazo ambalo litakuwa lina kutangaza wewe au linatangaza biashara yako ukiwa umekaa tu, na wateja watakuwa sasa wanakuulizia au wanakutafuta, ikiwezekana moja kwa moja wanaagizia. Sasa hivi kuna free delivery, wanaagizia kabisa, labda mtu yuko Mikocheni, upo labda Buguruni, sawa, unapata anaweza akasema, anaweza akakutumia pesa labda, au upeleke mzigo kisha akupe pesa. Hiyo yote ni faida ya teknolojia baada ya kufanyiwa mambo mbalimbali. Na swala nyingine ni tukizungumza kwenye kilimo. Kilimo sasa hivi sio kile cha zamani. Kilimo cha zamani ilikuwa bibi analima huko kijijini, alafu mazao anayapata ili aje apate kuuza au ayauze sokoni, inapitia mchakato mkubwa sana, mchakato mrefu sana. Inawezekana akapeleka mazao sokoni alafu ajui hilo zao analipeleka sokoni bei yake ni shilingi ngapi. Lakini tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna kitu kama TMX, nasema soko la bidhaa Tanzania. Unaweza ukawa unadhalisha labda korosho Mtwara, sawa? Unakuja ule msimu wa korosho unadhalisha, alafu pale unapopeleka sokoni, yani unajua kabisa korosho hii inayopeleka sokoni kilo moja labda ni 3500, na anayenunua ni mtu kutoka sehemu fulani, kwa sababu kuna ile minada inayofanyika sasa hivi inafanyika minada live. Wateja wanafikia nini samani au wanafikia huo mzigo, pia wanataja bei yao ambao wao wanaona ni mzuri kwao, na pia hata wakulima nao wanaweza wakafanya mazungumzo kutokana na hiyo bei. Labda tumekubali bei au hapana, bei ni ndogo sana, twende tumtafute mteja mwingine. Hiyo ni kwenye swala la teknolojia kwa upande wa kilimo. Lakini pia tukija kwenye swala la jamii, sasa hivi unaweza ukasikia taarifa au unaweza ukasikia taarifa ambayo inatokea labda hii ni Tanzania, unaweza ukasikia taarifa inatokea Kenya kwa muda huu, na wewe ukawa ni mmoja wa ile taarifa au kwenye lile swala labda mafuriko yametokea labda Kenya. Yaani jinsi utakavyohisi wewe moyoni mwako ndio vile vile atakavyohisi mtu wa Kenya, kwa sababu lile swala wakati linatokea inawezekana unaona live. Kwa hiyo kunakuwa na uwezo mkubwa, uwezekano mkubwa wa kupata taarifa kwa muda mfupi zaidi. Na tukimalizia katika swala la elimu, sasa hivi elimu sio ile ya zamani. Elimu lazima uende darasani mwalimu akufundisha wakati unaonana naye hivi, hapana. Elimu ya sasa hivi unaweza ukawa mtu, yani mwalimu labda yupo Tanzania au mwalimu yuko Marekani, mwanafunzi yuko Tanzania, na mkawa mnafundishana vizuri tu, mnaulizana mpaka maswali, kwa sababu teknolojia imewezesha hivyo vitu kuifanya kuwa vyepesi zaidi. Lakini zamani ilikuwa lazima uende darasani, mwalimu huyu hapo unamuona akufundishe kile kitu ambacho wewe yeye anakiona kipo vizuri kwa muda huo. Na ukitoka pale sasa, kwa vile yeye kakufundisha kamaliza, inakuwa basi. Ila sasa hivi una uwezekano kakufundisha kwenye watu, binadamu tunatofautiana kwenye swala la uelewa. Kuna mwingine anaelewa zaidi akifundishwa na mtu mwingine ambaye labda anampenda, kwa sababu swala mwalimu kumpenda nalo linachangia kwenye swala la uelewa.
Inawezekana mwalimu anayekufundisha darasani umpendi, ila kuna mtu unampenda anafundisha kitu kama hicho. Ni rahisi hata kuwasiliana naye akakufundisha moja kwa moja, au kutafuta material mengine, kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, wapi, ukajifunza kile kitu zaidi, ukaingia ndani zaidi. Lakini zamani ilikuwa ukijifunza darasani imeisha. Lakini kuna msemo mmoja wa Waswahili unasema, maji yanayofanya kiazi kiwe kilaini ndo hayo hayo yanayofanya yai liwe gumu. Tumezungumzia swala la faida ya teknolojia kwenye hii karne ya 21, lakini pia teknolojia haijaleta faida tu, ina athari zake nyingi sana, ina negative impact nasema nyingi sana. Kwa mfano sasa hivi, zamani ilikuwa ukisoma unasomea kazi fulani, moja kwa moja utaenda kufanya kazi hiyo, lakini sasa hivi unaweza ukawa unasoma kazi fulani, unasomea tasnia fulani, lakini baadaye unakuja kuambiwa nini, roboti amechukua nafasi yako. Kwa mfano Marekani juzi juzi tu hapo kuna wafanyakazi 400 wametolewa katika kampuni, wameachishwa kazi katika kampuni kwa sababu roboti amekuja kuchukua nafasi ya binadamu katika hiyo kampuni. Hayo ndio mambo ambayo nimeyaandaa kwa hivi leo. Asanteni kwa kunisikiliza. Hii ni Success Path Network, Each One Teach One, Mudharafa Mmonyoka. Bye bye.